Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba umeruka kutokea dirishani. Hii itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini? Ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuwa makini zaidi katika mazingira yale ya kiuchumi. Ni jambo ambalo linaweza likawa ni kubwa, ni kitu ambacho kinaweza kikawa ni cha kipekee zaidi pindi ambapo utakuwa ni mtu ambaye unajaribu kuweza kutengeneza mazingira ya kuwa na umakini katika mapato, lakini pia na matumizi yako ya kila mara kuhusiana na maisha yako ya kila siku, hasa zaidi yale ambayo yanakuwa ni ya kutafuta na kutumia. Kwa sababu hapa usipokuwa makini ni sehemu ambayo unaweza ukajikuta unamaliza nguvu yako kubwa, unapoteza asilimia kubwa ya mapato ama kiwango kikubwa cha mapato yako, na haupati ama hauzalishi kama kile ambacho pengine umeweza kukitumia. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi, ni kitu ambacho kitakuwa ni kizuri zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba kuna baadhi ya changamoto zinaweza zikajitokeza kwenye mfumo wa maisha yako. Jiandae, lakini pia ni vyema kuweza kuhakikisha kwamba changamoto hizi ambazo zinahitaji kuweza kujitokeza, basi unapambana nazo ama unahakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine unatatua ili ziweze kuisha ama ziweze kuondoka kabisa kwenye mfumo wa maisha yako. Kwa sababu pindi ambapo utaruhusu changamoto ziendelee kuwepo ama ziendelee kubaki katika mfumo wa maisha yako, utatengeneza mazingira ambayo pia yanakuwa ni ya ugumu, kwa sababu unaweza ukawa unahitaji kufanya jambo fulani ama kitu fulani kisiweze kutimia ama kuwa, na hii ni kwa sababu tayari kuna mazingira ya changamoto ambazo ziliweza kubaki huko nyuma, na changamoto hizi zinaendelea kutafuna ama zinaendelea kukua na kuzidi kuweza kuziba fursa ama mazingira ambayo yanakuwa ni ya upana katika hali ya kuweza kutimiza malengo fulani katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kuwa makini zaidi, lakini pia ni kipindi ambacho kama una mpango ama mkakati wowote ufanyie kazi, kwa sababu kama kuna jambo ambalo unahitaji liweze kuleta matokeo ama liweze kuwa kweli, ukiweza kulifanyia mazingira yale ya kuweza kuwa na usahihi katika kuweka mipango sawa, lakini pia kuweza kuweka umakini wako vizuri, hichi ni kitu ambacho kitakusaidia zaidi kuweza kuhakikisha unainuka na kwenda juu zaidi ama kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo usikubali kuweza kupoteza muda wako, fanya kile kitu ambacho kinatakiwa kwenye mfumo wa maisha yako, hasa jambo ambalo ni sahihi zaidi, na hichi ni kitu ambacho kitazidi kukufanya uzidi kuinuka na kupiga hatua ambayo inatakiwa. Kubwa zaidi, mtangulize Mungu, mweke Mungu katika kila jambo, mambo yako yatakuwa vizuri na vitu vitakaa katika hali ambayo imenyoka zaidi. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri, hasa zaidi tunapoweza kutimiza mipango na mikakati ambayo ipo kwenye mfumo wa maisha yetu. Lakini pia ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kutunza kumbukumbu ya mambo tofauti ambayo yapo kwenye mfumo wa maisha yako. Kama unafahamu ama kama unajua kuna jambo fulani ambalo pengine litanihitaji mimi niweze kuwa nalo makini, basi hakikisha unakuwa ni mtu wa kuweza kutunza kumbukumbu ama kuandaa mazingira ya kwamba hilo jambo baada ya kulifanya na kulitimiza, basi kumbukumbu inaweza ikabaki ama unaweza ukapata nafasi ya marejeo mapya ambayo mwisho wa siku yatakuja kuweza kukusaidia kuendeleza sehemu ambayo umeweza kuishia ama sehemu ambayo imeweza kubakia. Lakini pia ni kipindi ambacho unatakiwa kuweza Kukabiliana vyema kabisa na kipindi ambacho kinaweza kikawa na ugumu ama magumu fulani. Kwa hiyo ni wakati ambao inatakiwa uweze kuwa makini, lakini pia tengeneza mazingira yako vizuri ili changamoto ama adha fulani ambayo pengine inaweza ikajitokeza kwenye mfumo wa maisha yako iweze kuondoka ama iweze kuishia hapo pindi ambapo unakuwa umekwisha baini mzizi wa tatizo. Lakini kubwa zaidi, mshirikishe Mungu katika yote, basi hakika mambo yatakaa vizuri na vitu vitanyoka.
Kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, sasa agiza mzigo wako na Manasa kwa nguo safi, pochi, urembo, diary vyenye ubora wa hali ya juu. Wanapatikana sasa kwa nambari 0714990550 au kwa nambari 0784964102. Mzigo unakufikia mpaka ulipo. Uaminifu ndiyo silaha yetu. Karibu sana ndugu mpendwa kwa huduma safi na Manasa. Manasa, huduma nzuri zenye ubora wa hali ya juu.